Gonna TV, acha tukujuze.
The Plug Mindset.
Karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha The Plug Mindset. Baada ya kuangalia tabia za kitajiri ni zipi, leo tunaangalia tabia za kimaskini ni zipi. Kumbuka mada inasema umaskini na utajiri zote ni tabia. Kwa hiyo tumeangalia kama umaskini ni tabia na utajiri ni tabia. Baada ya kuangalia tabia za kitajiri ni zipi, leo tunaangalia tabia za kimaskini ni zipi. Yaani ukiwa na tabia hizi basi wewe ni maskini.
The Plug Mindset.
Tabia ya kwanza ya kufanya wewe ukawa maskini, cha kwanza kutokuwaza kwa umakini zaidi ama kutokufikiria kwa umakini zaidi. Ni mtu ambaye unakuwa unafanya maamuzi yako kwa kurupuka kurupuka tu. Basi ukiwa unafanya maamuzi kwa kurupuka kurupuka, basi kumbuka wewe una tabia za kimaskini. Lakini tabia ya pili ya kimaskini ni kutokuwa na saving. Maskini siku zote ukiwa huna tabia ya kufanya saving, yani kutunza akiba, basi jua wewe upo kwenye grupu la kimaskini ama una tabia za kimaskini.
The Plug Mindset.
Tabia ya tatu ya kimaskini, kutokuwa na consistency. Consistency ni muendelezo, yani kudumu kwenye kitu kimoja. Huwa unaanzisha jambo unaliacha njiani, unaenda kuanzisha lingine, unaliacha njiani. Basi tabia nyingine za kimaskini, kutokuwa na financial stable, yani vipato vyako wewe havitabiriki tabiriki, yani vyanzo vyako vya mapato, source of your income yako unakuwa ni chache, una source of income moja, vyanzo vyako vya mapato ni kimoja, ama muda mwingine huna kabisa hata hivi vyanzo vya mapato, unaipata pesa kibahati bahati ama kizarizari, unabadilisha bahatisha tu, huna shughuli rasmi. Ndio wale watu ambao kuwakuta nasema mimi kazi yote nafanya, mimi Mission Town. Hakunaga Mission Town, lazima uwe specific, wewe upo wapi, wewe unafiti wapi, wewe ni mtu wa nini, jamii kutambue. Nikitaka mtu wa nini, mtu wa ufundi ujenzi ni mtu fulani. Kwa hiyo ukiwa na tabia hii, kama wewe kazi yote unafanya una fix popote, kumbuka wewe ni una tabia za kimaskini, sababu unatakiwa uwe specific, utambulike. Ama lakini kingine uwe na source of income, more than one source of income, vyanzo vya mapato zaidi ya kimoja. Tulisema upande wa matajiri wana vyanzo vya mapato vingi tu, basi hivyo na wewe pia uwe na chanzo cha mapato zaidi ya kimoja, lakini uwe na uwezo kuvihandle, yani kuviendesha hivi vyanzo vya mapato. Lakini tabia nyingine ni matumizi ya mhemko. Maskini ama ukiwa na tabia hizi jua wewe ni maskini. Unakuwa na matumizi ambayo hujayapangilia, uliopita tu sehemu ukaona labda ukazipenda ukanunua. Je, ulikuwa umepangilia? Hapana. Matumizi ya mhemko. Ukiwa na matumizi ya mhemko ya kukurupuka, basi wewe ni maskini ama una tabia za kimaskini. Lakini kitu kingine, kuwa na low creativity, yani ubunifu wako ni mdogo au hauna kabisa creativity. Ni mtu ambaye huwezi kugeuza fursa kuwa, huwezi kugeuza changamoto kuwa fursa, basi wewe una tabia za kimaskini. Yani umekuwa mtu wa kulaumu laumu, changamoto inapokujia wakati mwingine huwa ni fursa, huwezi kugeuza, unaona kama ni changamoto. Basi wewe ukiwa na tabia hizi za kulaumu laumu na serikali, watu na vitu kadha kadha, jua wewe una tabia za kimaskini. Huwezi kubadilisha ile tatizo kuweza kuwa kama fursa kwako ya kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini tabia nyingine ya kimaskini, na hii inaweza kuwa ni kubwa zaidi, ni mtu ambaye unakuwa na chuki na husda ndani yako juu ya watu. Yaani unakuwa na mtu wa kuwa snitch watu, kuwa disidisi watu. Tabia hizi ni za kimaskini. Yaani unakuwa mtu ambaye unachukia watu wakionyesha wanaenda kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, basi unakuwa hizi ni tabia za kimaskini. Maana huna jitihada, alafu pia unachukia hata hao wanaonyesha jitihada zao.
The Plug Mindset.
Tabia nyingine, kutokujifunza vitu vipya ambavyo vinaweza kujengea uwezo kwa siku za usoni. Ni mtu ambaye umekuwa mvivu mvivu. Lakini tabia nyingine ni mtu ambaye hauendani na muda, yaani wewe unakuwa upo upo tu muda wala haujali. Tabia nyingine, huna ratiba maalum. Ndio wale watu ambao unakuta kama una gari unamkuta njiani, unaenda wapi? Mimi popote hapa, mimi nipo tu, popote unaweza kumpeleka. Yaani wewe huna ratiba maalum za siku wala huna mipango rasmi ya mipango mikubwa na midogo. Wewe unashangaa tu mwaka umeisha, hukuna plani yoyote. Hizi ni baadhi tu za tabia za kimaskini, lakini zipo nyingi na nyingi na nyingi. Lakini nyingine ni kutoa msaada ambao baadaye unajutia, yaani msaada ambao unakuumiza wewe mwenyewe. Unasema sikatai usisaidie watu, lakini hakikisha kwanza wewe mwenyewe uko stable ndipo usaidie mtu. Kwa hiyo zipo tabia nyingi nyingi za kimaskini, hizo ni baadhi tu. Lakini nyingine kubwa zaidi ni uvivu. Tabia, ukiwa na mtu ambaye una uvivu, jua kabisa una tabia za kimaskini na unaweza ukafa maskini kabisa, maana uvivu nao hautakiwi kwenye jitihada za mafanikio ya kila siku. Lakini zipo tabia nyingi nyingi za kimaskini. Ulikuwa nami Sheila Sky kwa kipindi chako pendwa cha The Plug Mindset. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe pale YouTube. Tukutane kwa kipindi kijacho tena.
The Black Mindset.